Nani wewe?
Sijajua lakini
We mbwa!
Salamu alaikum.
Sitaki salamu yako mimi. Ninachohitaji nahitaji mwanangu tu.
Hamna mwanao lakini mzee humu.
We, we, we. Usinitiribue mie, mwanangu yumo ndani.
Hayumo mzee.
Bwana mkubwa, usicheze na mimi. Mwanangu yumo ndani. Usitafute mimi kuja tukafinyana finyana hapa. Kantoe mwanangu nitolee nje. Tafuta watu wa kutania, sio mimi. Nataka mwanangu we mbwa. Ebo. Ntoe. Nikiingia mie humu, ntoe. Shenzi mkubwa we mbwa. Ebo. Mtoe. Zuena. Zuena. We, we. Time huyo naita, tuseme hujanisikia. Nakuuliza tangu hapo, mimi naita hujanisikia? Ndani na hawara wako. Hebu twende. Twende huko. Twende, twende, twende huko. Mshenzi mkubwa wewe. Mbwa wewe. Maana wewe, yani hata nyumbani ulikute huko la buruzwa buruzwa, la buruzwa buruzwa mpaka mpite mie nilipeleke nyumbani. Kwa nini? Eh? Amba kweli. Mtihani hauskuli pekee. Mpaka mie Mungu kanipa mitihani. Mtoto hasikii, hasikii, hasikii. Unalomweleza lolote hasikii. Na we upo tu unapanga panga vyombo, huyu anatoka, weye hujui kantoka saa ngapi, arudi saa ngapi, we upo tu wapanga panga vyombo. Nachokwambia, ujue kuanzia leo atoka saa ngapi na ingia saa ngapi, na halafu usimruhusu. Kwa nini umwache ende pekee? Nawe kushajua huko nyuma huyu mambo yake alionayo, we kunkaa tu. Na wewe usiwe mpumbavu. Hebu kaa hapo.
Halafu mdogo wangu, jinsi ulivyo na vitendo vyako ni vitu viwili tofauti. Unaondoka hapa asubuhi mapema, unakwenda kwa mwanamme. Hapa pataka papikwe, pataka paoshwe vyombo, pataka pafagiwe, mambo yote unaniachia mimi hayo. Lakini kwa nini unafanya hivyo?
Sikia kaka, nikwambie, mimi Osmani nampenda. Kwa maana hiyo siwezi nikafanya mambo hayo. Osmani mimi akiniita lazima niende, kisha hayo mambo hayo yatafuata baadaye.
Sawa, wewe wampenda sawa, lakini hapa nyumbani pana majukumu ya lazima. Fanya mambo yako, baadaye wewe utakwenda kwa huyo Osmani, na halafu mambo yenu yafanye kwa siri.
Hamna mapenzi ya siri, mazali wenyewe tushapendana, tushakubaliana nayo. Hata watu wakijua, si ala hatujali.
Ala. Sawa, haina shida.
Kaka, mimi Kutoka.
Ah, vipi wewe? Naona umependeza hivyo, wapi tena?
Naenda kwa yule shoga yangu Aisha, si unamfahamu?
Ah, okay. Kwema lakini?
Kwema, naenda kumsalimia tu.
Sawa, lakini jiangalie.
Sawa.
Shukuru.
Nimeitikia wito.
Unajua Zuena, samahani kwa ile nitakalokuambia. Nimekaa nikafikiria, nikawa nikwambie haya nitakayokuambia. Unajua baba yako hataki kabisa niwe na wewe. Na akashajaribu kunikataza sana sana sana. Na nahofia sana baba yako labda kunifanyia kitu kibaya, kunijeruhi. Najaribu kunusuru uhai wangu mimi. Kwa sababu nikiendelea na hili penzi na wewe, naweza maisha yangu yakawa hatarini sana. Kwa hiyo naomba tu hili penzi liishie hapa njiani. Na naongea haya sina maana ya kwa labda sikupendi, sikuhitaji. Hapana, lakini najaribu kuangalia amani yangu mimi. Na nadhani baba yako namjua vizuri alivyomkali. Siku ile aliyotukuta kule niliona kabisa. Na yaani naogopa mpaka nikionana naye mimi naweza kanifanya kitu gani. Kwa naomba tu nielewe kwenye hili.
Nimekuelewa, lakini tusifikie hivyo. Babangu ule nitaongea naye.
Ni sawa, mimi naelewa vizuri kama wewe unaipenda. Lakini babako hawezi kukubali mimi na wewe. Kwa hiyo naamini kama ulivyokuwa uliishi zamani bila kunijua mimi, hata sasa hivi naweza kuishi bila mimi.
Naweza kuishi bila wewe, lakini wewe ushaniharibia mimi malengo yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kupoteza.
Mimi naomba ulipokea hivi. Alafu hayo mambo mengine utajua mbele ya safari. Kwa hiyo naomba nikuache.
Usiniache.
Sasa ba mdogo. Wewe unaje Zuena ukamwacha tu Osmani akamuoa?
Sikubali kumuoa Osmani Zuena kwa sababu nina malengo naye makubwa ya kumsomesha mwanangu.
Ni sawa. Lakini wajua kama Zuena anampenda sana Osmani. Na baadaye ukifanya kwamba wewe una malengo naye, sijui una nani naye, anaweza akaja akatuletea mimba hapa sisi.
Wewe mbwa, ninayejua ni mie sana. Na akaleta mimba asilete mimba, na kwambia Zuena na malengo naye ya kusoma mimi. Na mimi ndo baba yake. Sawa eh? Kwa hiyo mambo ya mimba ya nini we hayakuhusu. Hili mimi nitafanya mie mwenyewe ninavyojua. Na nasema nazunguka sana. Wajanieleza nini? Wajanieleza utumbo kama huu. Mimi utumbo kama huu usiniambie kabisa. Zuena aniuma. Basi tuseme weye na mimi anayemuuma Zuena sana ni nani? Mie ndo aniuma Zuena kwa sababu Zuena ni mtoto wangu. Na tena we mbwa we. Maneno hayo ukome na ushindwe na utambae. Akatiwa mimba asitiwe, haya kuhusu hata siku moja. Nenda huko, mbavu mkubwa wewe.
Zuena. Zuena. Naam. Ah, vipi? Naona mpaka sasa hivi umelala kwema lakini.
Nimelala tu.
Wajua unaona saa 5 hujaamka. Sasa nikasema pengine umepata tatizo.
Hamna shida, nimepumzika tu.
Ah, okay, basi poa, baadaye.
Subiri. Unajua kama mimi na Uthmani tumeshaachana.
Ah, umeshaachana?
Ndiyo, amenikataa kwa sababu kutokana na maneno ya baba, kwa hiyo kaamua aachane na mimi.
Mimi sijui, lakini sawa, pole.
Kisha sikia nikwambie Ngozi. Unajua mimi nakupenda. Yaani mimi nakuomba, nakupenda na kisha nakuomba unipe dakika 2 tu twende ndani ukanitoe mawazo. Na usiponikubalia mimi nitanadia ni kelele za vibaka.
Wewe Zuena kumchanganyikiwa. Sasa wewe hujui kama mimi ni kaka yako?
Ndiyo, ni kakaangu, lakini dini yetu inaruhusu tuoane kwa sababu mimi na wewe. Yule babangu wewe ni mjomba wako.
Sawa, hata kama inaruhusu tuoane, mimi hili jambo sipo tayari kulifanya. Tena naomba usinivunjie heshima. Mimi wewe nakuchukulia kama mdogo wangu kabisa. Haiwezekani hicho kitu.
Twende na wewe, usiponikubalia nitakunadia kelele za kibaka. Na akija baba mimi nitamwambia kama unataka kunibaka. Naomba japo dakika 5 tu tuingie ndani ukanitoe mawazo.
Lakini itakuja kuwa tatizo baadaye.
Hamna tatizo.
Ah, wajua Zuena, mi bora ungeniacha tu.
Twende japo dakika 5, mimi usiponikubalia nitanadia kelele za vibaka.
Kuna nini hapo?
Anataka kunibaka baba.
Mbona kuna mvutano? Kuna nini hapo?
Anataka kunibaka.
We mbwa weye, wataka kumbaka huyo? We na kuamini mimi kukuacha kwenye nyumba yangu, unataka kumbaka huyu?
Bandogo, wallahi mimi sikutaka kumbaka bandogo.
Anataka kunibaka, anaambia tuingie ndani.
Amesingizia. Si kweli, si kweli bandogo. Mimi siwezi kufanya hicho kitu bandogo.
Na kuuliza wewe. We jichunge sana na mtoto wangu. Weye mbwa weye, jichunge sana na mtoto wangu. Mwavutana asema kama sio kweli. Mpumbavu mkubwa wewe. Naendelea tena kukuachia. Endeleeni na mambo yenu ya kipumbavu, washenzi wakubwa nyinyi.